Hii ni Gachi TV na mimi ni Elias Mwagachi. Ili kupata habari zetu kila siku, bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Ni huzuni na majonzi vimetawala katika eneo hili ambapo mama wa watoto wanne anayejulikana kwa jina la Martha Zakaria mwenye umri wa miaka 40, mwimbaji wa kwaya ya Mtakatifu Epifania Kathedra ya Kanisa Katoliki la Sumbawanga, amekutwa ameuawa huku akiwa amebakwa na watu ambao bado hawajafahamika. Mwili wa Martha umekutwa kando kando ya barabara kwenye vichaka vifupi mtaa wa Makutano, kata ya Sumbawanga hapa mkoani Rukwa. Jeshi la polisi mkoa wa Rukwa limefika katika eneo hili la tukio kwa hatua za kiuchunguzi zaidi, ambapo mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai mkoani Rukwa ACP Chacha Malo amewataka wananchi kutoa ushirikiano ili kuwabaini waliotenda tukio hilo.
Matukio ya namna hii ni matukio ya kikatili, ni matukio ambayo hayavumiliki ndani ya nchi yetu. Ni matukio ambayo sisi wananchi tukiamua kuyadhibiti, upo uwezekano mkubwa 100% kuyadhibiti au kuyazuia matukio haya. Jambo ambalo linahitajika kutoka kwenu na jeshi la polisi ni ushirikiano. Kama nyie hamwezi kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi, upo uwezekano matukio haya yakaendelea kutokea hadi pale jeshi la polisi litakapombaini huyu anayeyatenda. Lakini lazima tutambue sisi sote, matukio haya yanatendwa na wananchi walioko ndani ya eneo hili. Kwa wale wenye kumbukumbu, hili ni tukio la tatu. Yupo mwanafunzi hapa alibakwa. Yupo mama alibakwa pale na akapoteza maisha. Sasa haya matukio yanaendelea. Nani yuko salama? Hebu kila mmoja ajiulize, ni nani aliyoko salama? Nyie akina mama tu, ni sehemu nyingi tumekuwa tukipata ushirikiano mkubwa sana kwa kina mama. Na akina mama ndio wamekuwa wakitendewa matendo ya kiovu. Mhalifu hana ndugu. Hao wakimalizika ataenda kwa kina nani? Kwa mama yake, dada yake na wadogo zake ndiko ataenda kufanya. Lakini hii ni laana. Kama ni laana itageuka kuja kwa watoto. Kama ni laana anaweza kumtendea mtu yoyote kwenye familia yake. Tunahitaji ushirikiano wenu. Ndani ya muda mfupi tumtuambie, wewe jukumu lako, wewe kutuma message au kupiga RCO, afande kamanda, hebu nina taarifa nzuri. Unatupigia sisi, hutasema taarifa zitavuja. Hapana, unawapigia viongozi wenye mamlaka, watazihifadhi taarifa hizo, watazifanyia kazi. Huyu mama amepoteza maisha na watoto wake wadogo tena, so wanaona bado ana umri mdogo, amemwacha baba mjane. Wale watoto wanakuwaje? Niwaombe, tunahitaji ushirikiano mkubwa. Hili tukio haliwezi kukaa likavumilika, na sisi tunawaahidi jeshi la polisi litalifuatilia jambo hili kwa hali na mali, na lazima litamtia mbaroni mtuhumiwa.
Aidha, kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Rukwa, kamishna msaidizi wa polisi ACP Mashenene Maila amethibitisha kutokea kwa tukio hilo leo Februari 15, 2024 katika mtaa huu wa Makutano, huku akiwataka wananchi kutoa ushirikiano na kuanzisha vikundi vya ulinzi shirikishi ili kuzuia kutokea kwa matukio ya namna hiyo mtaani hapo.
Leo limetokea kwa huyu, kesho kwa mtu mwingine, kama alivyosema RCO. Kwa hiyo tuwaombe na viongozi mnaokaa huku, hebu kafanyeni kikao kwenye mitaa yenu. Ni wakati sasa wa kuanzisha ulinzi shirikishi huku, vikundi vya ulinzi. Tunaelewana jamani? Tuanzishe ulinzi kwenye vikundi vya ulinzi kwenye mitaa yetu. Tuko tayari? Kwa sababu tayari matukio yanazidi, lazima tuanze ulinzi huku sisi wenyewe kujilinda.
Tunaelewana eh? Polisi tuko wachache, wewe wasema tunasambaa mji mzima. Hatuwezi kulinda kila nyumba huko. Tunaelewana jamani? Lingine, wale ambao wana nyumba hizi za karibu barabarani, hebu jaribuni kuweka zile security light, zile taa za nje. Unajua kukiwa na mwanga, mwanga nao unatishia. Tunaelewana? Kwa sababu inaonekana hapa kulikuwa na giza, ndio maana yule mama amemfanyia hapa. Lakini kungelikuwa na taa, kwa mfano majengo hapa kuna taa ile security inamulika, na huku hizi taa nyumba za jirani zinamulika, wasingeweza kufanya kitendo hicho. Ni rahisi hata mtu anayepita anaweza akawaona. Kwa hiyo ni waombe ambao mna nyumba huku, najua ni makazi mapya, hebu mjitahidi taa za nje, security light ziweke. Tunaelewana jamani?